Na hawa ambao tunao hapa studioni, labda tuanze. Naona kwanza ni pacha, sijui yupi ni yupi. Ray ni yupi na Ron ni yupi? Wewe ndio Ray.
Mi ndio Ray.
Na wewe ndiye Ron.
Mi ndio Ron.
Wewe umepata A ya uzito wa kiasi gani?
Nilipata A ya alama ya 83.
83.
Naam, asante.
Pongezi sana. Wewe?
Mi nimepata A ya 84.
84.
Naam.
Na Roy, naarifiwa kwamba wewe ndio mwanafunzi nambari 12 katika Jamhuri ya Kenya.
Naam, nina bashasha riboribo ya kuwa nambari 12 Kenya. Naweza waambia watu nashukuru, watu walionipongeza wote, na kwamba jitihada huvuta heri.
Jitihada huvuta heri.
Naam.
Ray, kwa haraka haraka unaweza kutuelezea labda nini hasa kilikusukuma wewe, nini kimekuwa kikupa hamasa mpaka umeandikisha matokeo mazuri kwa sasa na unahisi vipi?
Kwanza ni kushukuru Mola kwa kuwa hata baada ya bidii yote, baada ya bidii yote, guu napea Mungu. Kwa hatua ya mwisho ni Mungu anachukua. Ni hiari na mkitari ya mwanafunzi kutia bidii, lakini mwanzoni inafaa ukuwe na ari, ukuwe na angalau ukuwe na kitu ambacho unaangalia, unasema kuwa lazima nifike hapo. Mimi nilikuwa, kwa mfano nilitoka katika shule ya Aga Khan Primary, na hapo tuliweza kuangaza pia alama nzuri kabisa, mimi na ndugu yangu, ambapo tulisema kuwa hata miaka 4 ijayo tutaweza kufuzu. Na ni Mola tu ambaye ametufikisha hapa. Naam.
Ron, wewe unataka kuwa nini baada ya matokeo haya? Ulikuwa umechagua choices gani katika mtihani wako wakati ulipokuwa ukijisajili?
Naam, Mungu akinijalia, nataka kufanya uhandisi wa anga, aeronautical engineering. Naam. Naam, na nina upendo kwa kufika huko juu anga. So kwa hivyo nikipata scholarship, nikipata ufadhili, nitafurahi sana. Si wote wawili tuna dream same.
Aha, pia unataka kuwa mhandisi wa anga.
Naam, nataka kuwa mhandisi wa anga.
Hakuna mtu anataka kuwa mwanahabari hapa.
Awali tulikuwa tunataka kufanya kazi moja. Naam, hata sasa hivi tukienda chuo kikuu, natumai tuende tukue chuo kikuu kimoja. Naam, na tuweze kufuzu pia huko.
Unaweza kusema labda huo ukweli kwamba nyinyi ni pacha umechangia matokeo ambayo yanafanana?
Naam.
Naam, ni kweli kwa kuwa hata tulipoingia katika kidato cha kwanza, mtihani wa kwanza alikuwa nambari ya 3, mimi nikiwa nambari ya 4. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeweza kutufuata kila mahali. Na hata katika mtihani tulikuwa katika chumba kimoja. Naam. Na kwa hivyo kuwa na ndugu kando yako kila pale uendapo, nafikiri ni motisha kwa sababu huyu anatia bidii, lazima pia utie bidii. Naam.
Bila shaka mlikuwa na wanafunzi wengine na kilikuwa ni kipindi kigumu cha COVID-19. Tutakuwa tukiangalia haya na mengine mengi. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amezungumzia mengi zaidi katika matokeo ya leo, ikiwa ni idadi kubwa ya wanafunzi ambao walijifungua wakati wa mtihani, vile vile idadi ya walimu ambao wamepoteza maisha kutokana na COVID-19 na mambo mengi ambayo Leila Mohamed anaendelea kusuka taarifa hiyo, tutakuwa tunakuletea baadaye kidogo, lakini tunaendelea na mazungumzo yetu hapa studioni na wanafunzi Ray na Ron ambao ni kutoka shule ya upili ya Kapsabet Boys ambao wamefanya vizuri. Mmoja wao ni mmoja kati ya wanafunzi 20 bora katika Jamhuri ya Kenya. Labda tu nije kwako Ray. Kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba ni mara ya kwanza kwa mtihani kama huu kufanyika katika mazingira ya COVID-19. Wakati shule zilipotangazwa kwamba zimefungwa mwaka jana na mkawa mmelazimika kwenda nyumbani kwa karibu mwaka mzima, hilo lilikutia wasiwasi?
Naam, kusema kweli changamoto lilikuwa kwa sababu wanafunzi wengi tulikuwa nyumbani na kwa wengi wetu kusoma nyumbani si rahisi vile. Naam, lakini kitu ambacho kinakutia ari ni unajua kuwa baada ya dhoruba shwari. Kwa hivyo ni kutia bidii. Hapo itabidi umejisukuma wewe mwenyewe kwa kuwa maisha ni yako, mustakabali ni wako. Kwa hivyo ukiwa nayo ari, basi kila kitu kinaweza fanyika. Naam.
Ron, labda wakati mlipokwenda kwa ajili ya likizo ya lazima kwa muda mrefu, mlirudi shuleni, bila shaka kulikuwa na wanafunzi wengine ambao hawakuweza kurudi, wengine walipata ujauzito, wengine kwa sababu moja au nyingine wakashindwa kurudi shuleni.
Naam. Naam.
Jambo kama hilo lilikuvuruga kimasomo, kimawazo labda?
Naam, kwamba wenzetu wa shule zingine hawangeweza kurudi. Kwa hivyo ilikuwa inatutia ile hofu na wasiwasi kwamba wataendelea vipi. Na kwa hivyo wewe uko sawa, lakini pale unafikiria kuhusu wenzako. Lakini twashukuru kwamba sote tuliweza kufanya mtihani vizuri.
Tukaweza kufanya na uongozi wa walimu wetu na tunashukuru walitusaidia sana. Naam.
Kulikuwa na ujio mpya katika tasnia ya elimu, haswa mafunzo ya mtandaoni. Tutaangalia hayo baadaye, jinsi wanafunzi walivyopata tajriba mpya katika kusoma kupitia mitandao ya Zoom na mingine.
Naam.
Janga la corona lilihakikisha kwamba watu wanakuwa wabunifu zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda na nyakati. Changamoto, ulijifunza nini katika kipindi hicho cha kuwa nyumbani kwa muda mrefu, lakini wakati huo huo ukaibuka na matokeo mazuri?
Naam, kwa kweli katika dunia sasa hivi tunaona kuwa teknolojia yaweza kusaidia sana sana. Kwa mfano shule yetu, kwa sababu uongozi mzuri wa shule yetu, Waswahili wanasema samaki akianza kuoza huozea kichwani, sivyo? Ukiangalia walimu wetu walitia hamasa sana, si tu katika zile masomo pale mtandaoni, bali hata unawapigia simu, unauliza maswali na wanakusaidia kila kitu. Naam, kwa hivyo ni shukran sana sana kwa walimu wa Kapsabet wote, wametuwezesha tufike hapa. Naam.
Ron, bila shaka kuna wengi ambao wamehusika katika kupata ule ufanisi ambao umeufikia kwa sasa.
Naam.
Labda ungependa tu kutaja wawili watatu ukiwashukuru tukimalizia malizia.
Naam, ningependa kushukuru mwalimu wangu anaitwa Madam Karan, alinisaidia sana shuleni katika somo la Kiingereza. Naam, na pia ningependa kushukuru wale wanafunzi waliomalizia Kapsabet wakanisaidia, mmoja wao Daniel Mwaenga, niko na Tony Buluma na Boga ambao walikuwa wa kwanza katika mtihani wa 2019.
Asante sana. Najua unataka kutaja labda wazazi.
Lazima.
Ruksa.
Asante, shukran sana sana kwa walimu. Mi kwangu mwanafunzi mkufunzi wangu wa kemia Madam Sumukwo, walimu wangu wa Kiswahili na pia wa biolojia. Naam, imekuwa ngumu hasa ile likizo ya corona, lakini walikuwa nami moja kwa moja. Na pia kwa marafiki zangu, ushirikiano ni kitu muhimu sana hapo ulipo shuleni. Marafiki zangu kama Charles, kuna Bramwell, kuna Andrew, wote tulivutana. Kuna Collins pia, tulivutana wote mpaka dakika ya mwisho.
Na familia bila shaka walikuwa na mchango mkubwa sana.
Na familia kwanza, mama yangu niweza kumpea shukran, akatupatia muda wa kusoma pia. Naam.